TV, Furaha Kiganjani.
Iwe nimeamini Baba Hussein Mwinyi, mdomo hauguishi.
Wa wazazi Tanzania
Hussein Ali Mwinyi. Nasema hivyo tunakupongeza na tunakushukuru kwa sababu leo hii unapoenda ndani ya mikoa Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi ra. Na jambo la mwisho ndugu mgombea, nataka nikuhakikishie Mwinyi, Dr. Mwinyi, Dr. Samia. Baada ya kuyasema hayo ndugu mgombea, mimi niseme wazi.
Mama, asante sana mama la mama Rabia Mwalimu Muda, mtangaze. Wasaima namuona, Amina Ali Mzee namuona, Francisca pia namuona, Salha pia namuona. Haya, twendeni kazi, twende kazi, twende kazi.
Ni kwa kuwa leo ni siku yetu ya mwisho ya kampeni, naomba nichukue dakika chache sana nielezee kwa ufupi kabisa maeneo 11 ambayo mtegemee tutayafanyia kazi katika kipindi kijacho cha uongozi. La kwanza ni kuendeleza na kudumisha amani yetu, utulivu, mshikamano, umoja na maridhiano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaendeleza umoja na mshikamano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinahubiri amani kila siku. Nyewe wenzetu wale mmewasikia wanasema habari za amani. Sasa nani asiyetaka amani duniani? Ni watu wa ajabu sana, lakini nasema mkitaka kuendelea na amani tuliyokuwa nayo, mkitaka umoja wa wananchi wa Zanzibar, mkitaka mshikamano, mkitaka maridhiano, tafadhalini sana kichagueni Chama cha Mapinduzi. La pili, eneo la miundombinu. Kwa kiasi kikubwa tumefanya kazi kubwa katika miundombinu. Katika awamu ijayo ya uongozi, miundombinu mikuu ya aina tatu: viwanja vya ndege, bandari pamoja na barabara. Mtegemee kwamba tutafanya vizuri zaidi ya ambavyo tumeshafanya sasa hivi. Upande wa uvuvi, ukulima wa mwani, mafuta na gesi, usafiri wa baharini, huku kote kuna miradi mikubwa sana inayokuja. Tuna meli mpya ambazo zinatengenezwa sasa hivi za shirika la meli, lakini vile vile tutahakikisha kwamba mafuta na gesi tunaendeleza uchimbaji ili uchumi wetu wa Zanzibar uwe ni uchumi wa mafuta na gesi.
Tunatakiwa utie tiki kwenye kiboksi hichi hapa. Hakikisheni kwamba tiki yako haitoki nje ya kiboksi. Ikitoka nje ya kiboksi itakuwa imeharibika. Hakikisha inabaki ndani ya kiboksi. Lakini endapo
Lazima mtu ambaye anaipenda Zanzibar. Tukisema mtu anayeipenda Zanzibar ni yule mtu ambaye anapenda maslahi ya Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, umethibitisha na umepasi kwa zaidi ya 100% kwamba wewe ni kipenzi cha Wazanzibari. Hawa wengine wanafikiri urais huu ni urais wa vilabu, vile vilabu tu vidogo vidogo kule, inatangazwa tu anayetaka rais anaambiwa wewe ndio ukawe rais. Huwezi kuwa rais wa nchi hii kwanza kama huheshimu watu, huna nidhamu kwa watu.